Mkuu wa wilaya Musoma Mheshimiwa Juma Chikoka alitembelea soko la Saa Nane lililopo kata ya Mshikamano manispaa ya Musoma na kukutana na wafanyabiashara wa soko hilo na kufahamu hali ipo vipi na maendeleo ya shughuli zao. Hapa wafanyabiashara wanazungumza.
Kwa majina naitwa Elizabeth Msiba. Kwa hali ya biashara kwa hivi sasa si nzuri. Walikuwa wanaogopa kurejea sokoni kwenye sehemu za kutolea huduma kwa kuogopa hali iliyokuwepo, lakini kwa hivi sasa hali iko shwari, tunawakaribisha wakaribie, huduma zinaendelea kama kawaida.
Biashara wa mboga mboga. Tupo tunamshukuru Mungu, tunaendelea kuhangaika na maisha yetu ya kila siku. Hali ya biashara ipo, lakini sasa haijachangamka sana kama tulivyokuwa kabla ya matukio. Tunawashauri ambao wanaogopa kuja kufanya biashara waje waendelee na biashara yao, maana tunaona tuko tu vizuri, hakuna tatizo lolote.
Ninaitwa Ulida Masamaga Rukanga, mwenyeji wa Musoma. Hali mwanangu tunaendelea nayo. Tunawashauri waje tufanye biashara, tuendelee na biashara yetu mwanangu.
Vitu juu. Kwa hiyo nataka vitu vipunguze. Mafuta toto na 70, sasa hivi 92. Sukari 120,000, sasa hivi 132,000, yani 10,000 10,000 ongezeka. Kwenye mafuta 10,000, kwenye sukari 10,000, kwenye karanga kila kitu, yani namna kitu chenye unafuu. Hayo tumepanda bei sana. Mama hivi hatupunguzie bei, wananchi wanalalamika.
Naitwa Rosina Nyamwanga wa soko la kwa Sanaa. Hali iko kawaida, iko shwari, watu tunafanya biashara kama kawaida, kama kawaida, kama zamani kabisa. Huenda ukiangalia sukari ndio wanalalamika imepanda, ila mimi hapa sina, na unga wa ngano umepanda. Tulikuwa tunauza 1800 kilo, sasa hivi 2200. Sukari mpaka ina 132,000 badala ya 124,000.
Madawa ya kuchua. Karibuni. Kwa jina naitwa Fatuma Selemani, mkazi wa Nyakato, nafanyia biashara kwenye soko la kwa Saa Nane. Hali sasa hivi ni nzuri, lakini tumepata msuko mkubwa, tumeozesha mali sasa hivi hatuna hela. Tunaomba serikali mtuletee hela ya kura jameni. Yaani tumepata shida, yani vitu vyote vimeoza. Mpaka sasa hivi mitoka asubuhi sijaweka kitu mdomoni, hata chai. Mchane kwa hiyo hela mtupatie kwa hata hela ya kura.
Pia kiongozi wa soko hilo alipata nafasi ya kuzungumza.
Hali sasa hivi ni shwari, wafanyabiashara wanafanya biashara kama kawaida, isipokuwa wateja ndio hawapo, wanaogopa kuja kwa sababu hali haikuwa nzuri. Kwa sasa hivi hali ni shwari, niwaombe tu wafanyabiashara wawe na utulivu na wateja wafike, kwa sababu soko liko free na watu wafanye biashara kama kawaida.
Aidha, mkuu wa wilaya Musoma Mheshimiwa Juma Chikoka baadaye alikuwa na haya ya kuzungumza.
Ni mwendelezo wa ziara za moja kukagua miradi ya maendeleo, lakini la pili tumepita kwenye maeneo ambayo ya kibiashara, kwenye masoko, maduka na maeneo mengine yote ya kibiashara. Cha kwanza, wananchi wanashukuru kwamba hali ya usalama katika wilaya ya Musoma ipo vizuri, imeimarika. Sasa hivi ni wananchi tu wanaendelea kufanya shughuli zao za kila siku za kibiashara na za kiuchumi, endelea kutafuta mapato, lakini kiujumla hali na maisha ya jamii yameendelea kuwa katika nafasi na ubora wake. Wito wangu na rai yangu kwa wananchi wote wa Musoma kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa wamoja, tunaendelea kushirikiana na kushikamana ili tufanye shughuli zetu za kiuchumi. Amani, usalama ndio sehemu ya kipaumbele chetu sisi wilaya yetu hii ya Musoma, na wana Musoma wote wimbo wao wanaendelea kuhubiri ni kwamba wanataka utulivu, wanataka amani ili waendelee kufanya shughuli za kiuchumi. Na sisi kama serikali tutaendelea kushirikiana na wananchi wote kuimarisha utulivu na amani ili uchumi na utafutaji biashara ziendelee kufanyika katika ubora na utulivu mkubwa. Kwa hiyo wananchi wasiwe na hofu. Mheshimiwa Rais alishatoa rai na alishatoa maelekezo, na sisi tutahakikisha kwamba shughuli zote za kiuchumi zinaendelea kufanyika kama ambavyo tulivyojionea. Kwa hiyo wanamsoma, kazi inaendelea.
Asante kwa kuendelea kuichagua Yegowasu TV, sauti ya jamii, na kuzidi kukuletea habari mbalimbali, iwe ni za biashara na uchumi, michezo na burudani, siasa pamoja na habari za kijamii. Usiache kutembelea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook.instagram, Twitter ni X pamoja na TikTok, Huko kote tunatambulika kama Yegowasu TV, lakini hakikisha tu ya kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu una comment, una like, una share. Mwisho kabisa usiache kusubscribe. Yegowasu TV, sauti ya jamii. Mimi naitwa Nado John, chumba cha habari alisimama Dakawa John.